E bwana, nakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, penzi la Tunda pamoja na MEJAKUNTA linazidi kuwa la moto kila siku iendayo kwa Mungu. Penzi la Tunda pamoja na MEJAKUNTA linazidi kuwa la moto kweli kweli. Watu mara kwanza walikuwa wanadhani ni kiki, lakini muda ndo hivyo anazidi kuyoyoma, wawili hawa bado wako pamoja na mambo ambayo anayafanya ni ya kimahaba kwelikweli. Kwa hiyo hata kama ni kiki, basi kiki haichukuagi muda mrefu hivyo jamani, au sio? Kama ni wimbo unakuta tayari umeshatoka na nini, lakini hawa inaonekana ni kweli wapo katika mahusiano, tena mahusiano yao ya moto kwelikweli, unaona bwana. Alafu hapa kuna video hapa ambayo walikuwa hapa wakisikiliza huu wimbo huu ambao na nitawekea jamani video. Wimbo wenyewe waliokuwa wanasikiliza ni hapa hivi.
Unamwita malaya, we mbona unadanga?
Unamuita malaya wewe, mbona unadanga?
Unamsema vibaya, jamani vibaya.
Kucha kutwa mnamsema vibaya jamani, vibaya.
Unalo bibi limekuganda,
Unalo bibi limekuganda. Hapo utaisoma namba. Huyo ni wimbo wa MEJAKUNTA,
nauliza sochichi
anasema nauliza asiyechiti nani?
jamani, nauliza sochichi,
Nauliza asiyochiti nani?
semeni sochichi,
Semeni asiyochiti nani?
sochichi, hapana hakuna.
Anasema hapana, hakuna. So walikuwa wanasikiliza huo wimbo, nadhani ni kibao kipya kutoka kwake MEJAKUNTA. Anasema nauliza asochiti nani? Jamani hakuna. Nauliza asochiti nani? Jamani hakuna. Kwa hiyo manake unaweza ukaona MEJAKUNTA ameamua kabisa na kuingia studio na kutunga wimbo kwamba mnamsema sana, mnamsema sana, mnamsema sana mpenzi wangu. Eti anadanga, kwani wewe hujawahi kudanga? Unaona bwana. Jamani, hebu tuangalie hapo video alafu tuangalie ni kitu gani ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiandika. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema kwamba tunachambwa sasa jamani. Kwamba tunachambwa sasa jamani. Juma Lokole huyu anasema tunachambwa sasa jamani. Kwa sababu kwamba yani kama ni mpira, Tunda katoka Simba ameenda kucheza Chunya United. Mwingine akaja akasema walai nimecheka. Wengine akaja akasema kwamba wanazingua hawa, hakuna mapenzi, wanatoa tu attention, wanataka tu attention zetu. Kwa sababu kwamba zingatia jina la wimbo jamani, asochiti nani? Anasema nimeshapata wimbo wa kwenda kusikiliza mbele ya wife. Mwingine akaja akasema kwamba ni pale ukifika unakuta yeye ndo anakusikilizisha wewe. Dadeki, hapo ndo utachanganyikiwa. Kwa sababu kwamba tuko busy na tunasubiri Don't Sleep kesho ambao ni leo. Kwamba bwana kuna ile show ya bure pale Warehouse au Next Door Arena. Leo Kizz Daniel atakuwa anapiga show yake bure pale. Lakini si bure kwa wale ambao walikuwa hawajakata tiketi, kuna viingilio pia. Kiingilio cha chini ni 50,000 na kiingilio cha VIP ni laki na kuendelea. Lakini kwa wale ambao walikuwa wameshakata tiketi, unaenda pale na receipt au unaenda pale na message kama ulinunulia kupitia mitandao. Kuna utaratibu wote wameshaelekeza kule Straight Up Vibes, wameshatoa jinsi ambavyo ya kuweza kuingia kwenye hiyo warehouse kama ulikuwa umeshakata tiketi. Mwingine akaja akasema kwamba Anasemaje, acheni unafiki jamani, hawa watu wanaendana alafu wote bado wabichi. Huyu mwingine akaja akasema na WHOZU ndo ilinoga sana ise. Kwa sababu kwamba urembo wote huo unaenda kumpa mwili wako autumie huyu. Watu wanamuonaje MEJAKUNTA jamani, naye si ni binadamu? Kwa anasema kwamba kwani huyo sio mwanaume? Kwa sababu kwamba kwani sio mwanaume, anasema au binadamu, acheni kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba mpaka nimetamani ningekuwa wa kiume na mimi ningemuonja Tunda. Anasema kwamba isee, maana sio mchoyo kabisa wala hachagui. Yaani Juma hadi wewe ungetunukiwa. Anasema kwamba ila ndo hivyo basi tu, tuendelee kuwa wapenzi watazamaji. Mwingine akaja akasema sipendi mwanaume aweke hivyo vidole ka. Kwa sababu kwamba wazee wa connection tukutane huko. Mwingine akaja akasema oh, anasemaje? Anasema bado tunajiwazia. Okay, haya ni matangazo. Kwa sababu kwamba ukiwa na harusi au send off, okay. Mwingine akaja akasema kwamba oh, hii ni tunda, kwamba hili ni tunda. Eti lilioza alafu likaota. Mwingine akaja akasema kwamba amehama Yanga ameenda kucheza Kagera Sugar. Sasa kwamba alafu kuna uhusiano gani wa MEJAKUNTA na Kudanga? Anasema kila wimbo lazima apige promo ya Kudanga. Mwingine akaja akasema wapendezani hata kidogo jamani. Mwingine akaja akasema kwamba mwenye kipaji cha kutangaza au kusimulia story. Okay. Mwingine akaja akasemaje huyo? Akasemaje? Anasema kwamba huyu si aliwahi kuwa na pengo limeshahamia wapi jamani? Najitahidi kuzumu ila wapi. Anasema sio kwa ubaya lakini kwa sababu kwamba yani hako kaMejaKunta kamekaa kama kuti bovu pembeni ya msauzi. Anasema kwamba au maskini kwamba au kwamba ana masikini mwe sijui maana gani. Mwingine akaja akasema kama mpira Tunda ametoka Manchester United ameenda kucheza Ndondo Cup Mwananyamala B shuleni. Haya bwana, kwa sababu kwamba huyu mama akajua kubeba watu hapa Dar es Salaam. Yani wazee, vijana, watoto. Kuna siku alikuwa yuko na domo, lakini nikamuona klabu fulani hivi iko pale town. Anasema kwamba kuna kuaga na members tu, kuna kuaga na mamembers tu na kuna uchafu mwingi humo. Anasema kwamba akawa yuko na yule mbaba kiinje, kwamba akawa yuko na yule mbaba kiinje, wanakulana mate tu. Anasema hivi sijui haogopi hata magonjwa. Anasema kwamba yani nikimuona huyu baba yani nikimuona yuko na babu mwingine, sijui huwa na maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba tupo kivulini, tunasubiria Meja kuhama, kwamba tunasubiria Meja kuhama. Anasema kwamba akimaliza kulaluka atakuja tu siku yoyote. Anasema kwamba sisi mashabiki zake tunampenda na tunamfagilia sana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.